Kwingineko, shirika la afya ulimwenguni WHO limeainisha Kenya kama taifa mojawapo lililo hatarini zaidi dhidi ya maambukizi ya virusi hatari vya Ebola. Je, taifa la Kenya limejiandaa vipi katika kuzuia virusi hivyo kuingia humu nchini? Mwanahabari Lofty Matambo na maelezo zaidi.
Viwanja vya ndege ni mojawapo ya maeneo yanayopaswa kupigwa jicho, kwani kuna wasiwasi kuwa maambukizi ya virusi vya Ebola hupitia hapa. Je, serikali iko macho vilivyo?
And I believe that very shortly we shall be able to reach a position to be able to announce the way forward. As of now, I can't because we are in collaboration and in consultation with Kenya Airways and the Ministry of Transport to make sure that we can reach a more informed position.
Kufikia sasa mataifa mengi yametoa tahadhari kwa raia wake yakiwakataza kusafiri katika mataifa ya magharibi mwa Afrika ikiwemo Guinea, Sierra Leone, Liberia na pia Nigeria, huku taifa la Kenya likionekana kulegeza kamba katika kulitilia mkazo swala hili. Wakati huo huo, shirika la afya duniani WHO limeiainisha Kenya hii leo kama taifa lililo hatarini zaidi dhidi ya kupata maambukizi ya virusi vya Ebola kutokana na kuingia na hata kutoka kwa wageni wa kila aina katika taifa hili.
Kenya is not currently affected by the outbreak of Ebola since it has not confirmed any case. In this regard, it is clarified that due to the air connectivity and geographical proximity countries currently having Ebola outbreak, most of the African countries, most if not all the African countries, could also be classified as category 2. Category 2, those at high risk of transmission.
Kinyume na hakikisho lililotolewa na waziri wa afya Macharia kwamba Kenya iko tayari kukabiliana na virusi hivyo, kuna tetesi kwamba kuna utepetevu katika kitengo cha kuwachunguza wanaowasili katika viwanja vya ndege vya humu nchini. Kinaya kikuu ni kwamba baada ya serikali kujitokeza na kuiweka bayana hali hii, msimamizi wa kitengo cha afya katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Jomo Kenyatta alidinda kuzungumza nasi. Virusi vya Ebola viligunduliwa mwaka 1976 nchini Sudan na Kongo.
There has never before been a known case of Ebola in the United States. There will.
Mkurupuko wa mwaka huu umetajwa kuwa mkubwa na hatari zaidi kuwahi kushuhudiwa. Hadi kufikia sasa takribani visa 1750 vimeripotiwa, ili hali watu 1000 wakipoteza maisha yao.
Really an incredible opportunity to work on.
Habari njema ni kwamba mataifa ya Marekani na Kanada yametangaza kwamba yamebuni chanjo ya kukabiliana na maambukizi ya maradhi hayo ambayo inasubiri kujaribiwa. Itakuwa busara kwa Mkenya awaye yote yule kuchukua tahadhari kabla ya hatari kwa kupiga ripoti kwa kituo cha afya iwapo atahisi ama kumshuku jirani yake kuwa na dalili zilizotajwa. Lofty Matambo, KTN Leo, Nairobi.